Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea mambo mbalimbali ya usuyo tiba asili. Naam, karibu ni kusogezee siri nzito iliyojificha katika mti wa msegese. Naam, unaofahamu mti wa msegese? Basi yako mambo mengi kuhusu mti wa msegese. Kupitia hapa nakupa mawili matatu kiduchu. Mti wa msegese ni miongoni mwa miti inayoogopwa sana na wachawi, na hii ni kwa sababu mti huu uko na maajabu mengi mno katika tiba. Kwa jina lingine, mti huu wa msegese watu wanauita opoo la uchawi. Naam, opoo la uchawi. Yaani mti huu unaweza kuubatilisha uchawi ambao umefanyiwa na ukaacha kufanya kazi. Naam, yaani kama umefanyiwa uchawi, mti huu uko na uwezo wa kile ambacho umefanyiwa kikaacha kufanya kazi, hata kama aliyekufanyia alikukusudia kwamba wewe usitibike, yaani usipone. Basi nikwambie, kupitia mti huu utapona, na utapona kama tu utafahamu namna bora ya kuutumia mti wa msegese. Kama haufahamu mti wa msegese, wako watu wengi wanaufahamu, unaweza ukawauliza na wakakuambia mti huo ukoje. Pia mti huu uko na uwezo mkubwa wa kupambana na majini ambao wanawatumikia wachawi na wale ambao wameshindikana kutoka. Kama umezunguka kwa waganga hapa na pale, huku na kule, kutafuta tiba ya maradhi ambayo yanakusumbua na mpaka sasa haujapona, basi tafuta mti wa msegese. Ukiupata huo, ukiwauliza wajuzi wa mambo, watakwambia faida nyingi za mti wa msegese. Lakini nami nikupe faida chache kidogo tu. Kama mtu umelogwa na wachawi, ambapo uchawi huo umemkusudia mgonjwa huyo asitibike, fanya hivi: chukua majani ya mti wa msegese, kisha yapondeponde majani hayo, kisha weka kwenye maji ya kuoga na mengine tumia kwa kunywa. Oga maji hayo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, huku ukiwa unatia nia ya kuuvunja nguvu uchawi huo. Pia maji mengine utatumia kwa kunywa asubuhi na jioni kwa manuizi kama hayo hayo kwa muda wa siku 7. Ama kwa hakika uchawi ambao umefanyiwa utakosa nguvu kabisa, na kama ni mgonjwa atakwenda kupona moja kwa moja. Lakini pia kama umetupiwa majini ya kichawi na umehaha huku na kule, hapa na pale kutafuta tiba haujapata, basi fanya hivi: chukua majani ya mti huu wa msegese, kisha yachemshe, kisha mpigie nyungu mgonjwa wako asubuhi na jioni, yaani mfukize. Chemsha majani ya mti wa msegese, alafu mgonjwa mpigie nyungu kwa muda wa siku 7, na ama kwa hakika majini wote watatoka, na wakitoka hawataweza kurejea tena. Huo ni mti wa msegese. Yako mengi kuhusu mti huu, siri ziko nyingi ambazo zimejificha, ila nimekupa tu mawili matatu kupitia hapa leo, Chakula cha Ubongo. Asante kwa sikio lako, asante kwa muda wako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swahiba wako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.